Wazee wenye tunaangalia kama wazee wa Luhya Kenya hii wako wanapotosha watu wetu wa Western Province. Mzee, na niko nasema mbele ya hii runinga, mzee anaitwa Atwoli. Atwoli is misleading Luhyas in this country. Atwoli hawezi kusanya watu kama vile unasanya ng'ombe na unapeleka kwako na umefanya uko na bag ya pesa kwa mkongo na unaambia watu semeni hivi, semeni hivi, semeni hivi. Nani alikupatia hiyo kazi? Yeye ndiye anaambianga watu shenzi kabisa. Mimi nataka nimwambie shenzi kabisa. Hawezi kuendelea hivyo. Kiongozi anatoka kwa Mungu. Atwoli, wewe huwezi kukaa mahali na kuanza kusema sasa huyu ndiye atakuwa kiongozi wa Waluhya. Nani alikwambia hiyo? Nani alipatia hiyo kazi? Miezi 2-3 iliyopita, miaka 2 iliyopita alikuwa anasema Musalia Mudavadi. Si alikwambia akatuambia Musalia Mudavadi. Sasa sasa amegeuka hata anasema mambo mengine. Why is he misleading us? Na sisi tunajua ako anacheza mchezo wa Raila Amolo Odinga. Sisi hatutakubali hiyo. Nimesikia uchungu na niko naambia watu na nitasema hata kwa Raila. Raila, ukitaka uongozi, utongoze wa Kenya. Seduce, seduce. Oya, tongoza wa Kenya. Alafu piga magoti uombe Mungu, kwa maana lazima Mungu akuweke mkono. Alafu utongoze wa Kenya. Usifikirie utapiga William Ruto ndio upate uongozi wa Kenya. Ati sijui utapiga Wetangula ndio upate uongozi wa Kenya. Ati sijui utapiga Musalia ndio upate uongozi wa Kenya. Hauwezi kupata. Okay? Tuongoze wa Kenya. Kwa maana wa Kenya ndio wanapiga kura. Sisi ndio tunapiga kura. Yes. Tulikuwa na imani na Raila miaka ile mingine. Yeye mwenyewe akatuambia ametumia bullet yake ya mwisho. Na nenya sina runi. Si tulimpatia kura ya mwisho. Si aende nyumbani. Yaani tunataka tuanze kupatia, sasa ukikaa tu pale mbele all the time wewe ndio uko pale. Watoto wako wakitoka huko nyuma umewapatia jamu, wataendelea namna gani? Toka kwa njia tafadhali. Wewe nyumbani, huna bahati. Mungu hajaweka wewe mkono. Wewe huna bahati. Iko Mungu hajamweka mkono, sasa atafanya namna gani? Si akubali kwamba ilikuwa hivyo kama vile baba yake, labda kuna kitu walikosea mababu zao huko kwao, hatujui. Lakini Mungu ikiwa hajakuwekea mkono, hauwezi kuwa kiongozi wa Kenya. Hata ukipiga utoe William Ruto aende kando, hata utoe Wetangula aende kando, hata utoe Musalia aende kando, hata utoe wengine waende kando. Ikiwa Mungu hajakuwekea mkono kuwa kiongozi, hautakuwa kiongozi. Tunaamka asubuhi, wengine wako wanasema, oh, tumetoa Wetangula kama party leader of Ford Kenya. Yaani watu wawili, nyinyi watu wawili. Eseli na Naomi, nyinyi watu wawili hivi. Mnatoa party leader, a national party leader. You must be joking. Hatutakubali. Kwa maana mmenunuliwa. Wamenunuliwa kuanza kuleta confusion kwa Waluhya. So that watufanye tuwe confused, wakati ikifika hatujui tuko tunaenda wapi, tunatoka wapi, tunaenda wapi. Mimi nataka kusema na mimi nataka kuambia viongozi wetu, Luhya land tunajua viongozi wawili. They are two hivi. Watu wasitudanganye na watu wengine. Kuna Musalia Mudavadi na kuna Wetangula. Wengine these are masqueraders. Ni watu wawili. Na mimi nasimama mbele ya kanisa ya ABC nikiwaambia, now from now onwards nataka Wetangula na Musalia waanze kutembea pamoja. Wacha story mingi. You can't be called na unafanya ndugu yako na mnaanza kupigana na mnaanza kufanya hivi na mnaanza kufanya hivi. Mnatumiwa vibaya na watu wengine. Huwezi kutoa Chris Wamalwa na unaweka Eseli. Those are brothers. Mnataka watu wauane. Unapiganisha mandugu. Na hata mimi naambia Eseli, mahali yuko, aamuke kesho arudishe hiyo kiti kwa wenyewe. Wacha wapatie mtu mwingine. Wacha wapatie mtu mwingine aende Nyanza au mahali pengine. You can't fight, you can't, hawezi kuweka ndugu na ndugu waanze kupigana. Wanataka kutoa Washiali, Ati wanaweka Wangwe. I mean, what the hell is that now? Si tunagonganisha mandugu watoto wetu. Na hata watoto wenye wanakubali hiyo viti, mimi nasema wanatakiwa warudi nyumbani tuwaombee. Because they don't know what they are doing. Okay? Vitu go on like that. Na mzee Atwoli yako tu hapo. Yeye ndiye anazungusha watu hivi. We will not accept that.